Toka, ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona, na mama ametoka hospitali juzi.
Sasa ona mambo yenye mnaletea mama.
Wewe na mtu huyo wa kamera umekuja huku. Sasa mnataka kufanya nini?
Guys, mi nimesema ni poa tu sanitize simu ya Charity. Na Charity mimi sitaki fujo. Please, wacha ni Hapana.
Lakini sikiza Senior. Ni usikize.
Usiniambie. Okay, nakusikiza mzee.
Unaona hiyo mambo ya kusanitize simu unaleta vitu zingine hapa.
Kwani yangu haikusanitiziwa?
Kwani yangu haikusanitiziwa na wewe utoke hapa
Yaani sasa nikuulize, wewe
Na
man.
umesema hamjuani na huyu, ni kweli?
unakataa kwa nini? Wacha tujue ukweli.
Sio hivyo.
Kwani
Shida iko wapi kusanitize
Unajua,
Wacha tujue ukweli.
simu?
sikiza.
Kwani simu ni yako?
It's a cell phone.
Eh, acha tujue ukweli.
It's a cell phone. Ah ah man.
Tujue ukweli.
Ai, hapana.
Nini wewe bana?
Wacha man, nini?
Wacha
Nini?
Wacha tujue
isanitiziwe.
Hey, wachana na mimi, sawa?
ukweli.
Wachana na mimi. Wache kunishika mimi.
Achilia Senior Dave. Ni nini wewe?
Ah, sasa huu ni nini bana?
Kuja hapa, leta simu. Wewe unajua
Mwachilie.
Unaniuliza nini?
Mwachilie.
unajua
Wacha
Mbona hutaki simu iangaliwe?
unajua nitakuumiza.
Huyu ndiye atasema ukweli.
Mbona hutaki simu iangaliwe?
Kuja utulie ukweli.
Mbona hataki simu?
Nini?
Mbona ananishika?
Unaangalia simu ya wenyewe ya nini?
Wewe
Uachana na mimi bana.
Wewe ulikuwa wakati ulikuwa na
wacha tujue ukweli.
Yangu
defend ulikuwa na defend kwa nini?
Wacha tujue ukweli sababu
ilisanitiziwa. Hata ya Charity
Aenda huko.
umekataa kutuambia na mdomo.
isanitiziwe.
Sasa babe, ni nini?
Wacha tujue ukweli sababu
Ni nini?
Wacha tujue ukweli.
mdomo
Kuja utulie pale.
Atuwekee password.
Hebu toka hapa wewe.
Atuwekee password.
Ah, wewe usifanye mtoto wangu
Hakuna simu napewa.
Nini?
hivyo.
Atuwekee password.
Nini unaniambia nini?
Mimi nataka password. Atuwekee password.
atuambie ukweli. Atuwekee.
Charity utuwekee.
Leta hata najua password yake kama
Nitamwekea.
Charity.
haijachange.
Unajua password yake?
Kama haijachange wacha niangalie.
Tuwekee.
Wacha tujue ukweli sababu mnapo umekataa kusema ukweli. Wacha
Na hawa watu
Hebu toka. Utoke hapa.
Kwani hata
Maina, si ulisikia huyu mwanaume bana?
tujue ukweli. Neke. Nini uko na shida nini?
Unanishika aje wewe?
Hapa, achaneni na simu yangu.
Unakuja kunijua unataka nini wewe?
Ah, usipigane wewe.
Eh?
Wacha nikwambie, hata kama sina bodyguard leo
Unafikiria eh?
Tujue ukweli.
najidefend. Mama Charity.
Hata ndio hii Senior Dave.
Wewe ni unanishika shika nini
Leta.
Imefunguka hata hajawahi change.
wewe? Toka hapa.
Hakuna simu ina nini?
Eh, wacha mchezo.
Tokeni hapa.
Sasa huyu
Wacha tujue
Sasa nini
mbona ako na
ukweli.
mnafanya?
mambo mingi hivi?
Wacha.
Nini mnafanya? Hebu tulia babe.
Nilikuuliza kwa sababu
Tulia babe.
Wacha
Babe, tulia.
Guys, niko inbox.
wacha tujue wacha.
Nyamaza.
Eh. Si simu ni yangu.
Ukweli.
Kujeni hapa. Si nimekaa chini.
Eh, kujeni
Kwani mimi ni mtoto?
Wacha tuketi hapo
hapa basi.
Kaeni chini.
tuone.
Madam, hebu
nashinda hapo ukitetea Charity
Sasa ukuje hapa.
niambie.
wapi?
Namba ya huyu imeanza na 59.
Eh.
Ni yeye umesave mine.
Eh, nimemsave mine.
Nauliza ni huyu amemsave mine.
Amemsave?
Eh?
Hebu 59.
Hebu angalia hiyo namba uangalie.
Amemwandika mine P, mine P.
Wacha nikwambie. Wacha niangalie.
Unaona conversation nasoma ya date 12 December. Anamwambia aje?
Ni ukweli. Hiyo ni yake.
Hi, hi my dear, I'm good.
Ah, wacha
Kumbe
Umekuwa aje?
ufala.
Sikiza, umekuwa aje?
Wacha ufala. Ah, sio hivyo babe.
Philip, nimesema tu.
Umekuwa aje? Niko fine. Then nikuulize ile deal tulisema my mom na niliona akisema ako na mimba yako kwa show ya Senior Dave.
Ni ukweli?
Ni ukweli?
Yaani kuko hivyo.
Ukamwambia aje? Ukamwambia your mom ni kajinga. Your mom ni kajinga. Unasikia? Soso, Soso, kuja, kuja Soso.
Charity kuna wenye
Usidanganywe, usidanganywe.
Ah,
Guys, your mom ni kajinga. Wachana na yeye. Tena mimi ni wewe napenda. Kwani yeye haoni ni mzee kuniliko? Your mom, unasikia? Sikiza hapa, Maina. Ati your mom ni kajinga, kwani haoni yeye ni mzee kuniliko? Mimi ni wewe napenda.
Yaani unaweza nibeba hivyo wewe?
Zi. Ah, zi.
Akamwambia na yule madam.
Unaweza nibeba hivyo wewe? Hivyo ndivyo umeamua.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Babe. Babe.
Nataka msome hizi message.
Yaani nimekuweka hivyo na pesa zangu zote.
Nimerudi mpaka mwezi wa 10 na yule madam ulikuwa na yeye mnono ni nani kwako? Sikiza.
Hapa.
Sikiza, achana mimi bana.
Ah, ah, zi.
Leo sianguki mzee.
Zi.
Achana na simu wewe.
Na yule madam ulikuwa na yeye mnono ni nani kwako? Wacha Charity, uache mchezo, unasikia? Wachana na simu ya Soso, unasikia? Wachana na Soso, unamuuliza nini?
Unauliza shosho nini?
Ate yule madam ulikuwa na yeye mnono 613 ni nani
Kumbe hivyo ndivyo walikuwa
Ngoja, babe.
kwako? Unasikia venye alimwambia huyo ndiye anafanyanga tukule na tukunywe.
Tulia.
Mimi ndio nawashughulikianga.
Leta hiyo simu man. Sasa mnafanya nini?
Mimi ndio nawashughulikianga.
Akamwambia lakini hiyo deal tulifanya alinifurahisha juu alikuwa na roho safi.
Eh.
Then akamwambia babe, si leo tupatane.
Mimi nakuanga na roho safi kwako.
Sikiza, tuko mwezi wa 11,
Kumbe mimi
Na ndio maana Charity anasema tuko wanne.
date 26. Unasikia venye anamwambia? Guys, I'm very sorry for interrupting, eh. Unasikia venye anamwambia?
Simu yangu wewe.
Wewe achana mimi.
Wewe wacha simu yangu.
Achana mimi.
Wacha tujue ukweli ndio sababu
Leta hiyo simu.
Achana mimi wewe.
hamukukutana.
Ni nini mnaulizana?
Unasema hamukukutana na mlikutana.
Lazima nisome.
Mlikutana.
Unasikia venye anamwambia?
Imagine mlikutana.
Si ulikuwa umekana?
Hii ni date 15 December.
Kumbe mko mnakutana kwa sababu.
Guys, narukaruka. Akamwambia my dear, jua sina nguo ya Christmas. Akamwambia nitakuletea, nitaenda Isiri, utavaa toja la ODM ama dress.
Na pesa zangu. Na pesa zangu.
Hey, kumbe Charity ulikuwa unajifanya hapo.
Guys, siwezi
Charity.
Na pesa zangu.
kupatia.
Wacha
Sio hivyo.
Bwana aka.
ondoka Charity.
Guy.
Mama utaniondokea.
Yaani mna date na Charity?
Kwa nini unaniambia tumedate naye wapi?
Hapana, wachana mimi wewe.
Tumedate naye wapi?
Maina wewe usiniguze.
Tumedate naye wapi?
Eh?
Tumedate
Wachana mimi.
Tunakula kifaranga.
Leta simu yangu.
Wachana mimi. Wachana nimalize kusoma message.
toka hapo hapana.
Umeniandikia message wewe?
So mna date eh? Mna date eh? Mimi hata muniue siogopi.
Wewe mimba usigongeshe ukuta.
Leta hii simu.
Hata muniue siogopi.
Leta hii simu wewe. Acha ufala bwana.
Lazima ni make sure ukweli umekuja kuwekwa wazi.
Gani man?
Eh. Ni ukweli Mama Charity, hebu shika uniwekee password tena.
Lazima uandikwe, andika.
Mejirok.
Toka hapa.
So
Sasa juu mmejua ukweli mnataka aje?
Charity.
Mnataka aje?
Charity.
Umeona hapa tumeuzania shamba?
Wachana na simu. Yaani kumweka vizuri hapo.
Yaani mpaka mtoto una date na unakula kuku na
Nina pesa zangu.
Unakuwa
Yaani tunakutana kumbe si shamba mlikuwa mnanunua.
kifaranga, si ndio?
Shika hii simu.
Hapana.
Ishia nayo.
Asiende.
Tena hiyo hapa.
Anaenda wapi?
Unaenda wapi Charity? Weka kwa mfuko. Hakuna mahali unaenda Charity.
Hakuna place mnaenda.
Hata huyo haendi.
Hakuna. Wasiende pahali.
Philip unaenda wapi? Hauendi.
Leteni shamba ya Soso tafadhali.
Ishia nayo. Umesema naishia nayo.
Unaenda wapi Philip?
Niletee hiyo.
Kuja hapa.
Unaenda wapi Philip? Rudi hapo tuambie ukweli.
Kwani ni mtoto ati anaenda wapi? Kwani ni mtoto?
Na ulikuwa umejifanya
Soso umejionea?
Nimejionea maneno.
Sasa umewaamini? Hapo umeona wewe ndio unaitwa
Yo.
Wewe usipige Soso wewe.
my dear. Wewe ndio unaitwa my dear.
Acha hiyo tabia uko
Usipige Soso. Na huyu anafaa
Soso
nayo Charity.
afinywe aongee ukweli.
ndiye anaitwa my dear, msiniletee.
ona mwenye ulikuwa unatetea, ona mwenye ulikuwa unatetea.
Mpaka nyanya yako.
Mtoto kinakaa kijinga kabisa.
Maina, nimeishi kukwambia juu ya huyu mtoto wako na usikiangi. Jione. Jione, sioni simu imesanitiziwa.
Soso ndiye anaitwa shamba, my dear ni shamba. Nonsense.
Hakuna nyote hakuna mzuri.
Sasa mmejua ukweli mnataka?
Nyote siwezi sema kuna
Hawa watu wamekuwa wakidate na
Ati hakuna mzuri.
mzuri.
Wewe Charity, wewe nataka uniambie
Wewe sogu unaenda kuhura we.
wewe usipige Soso, unasikia?
kabla hujadili na shosho, hebu niambie huyo mtu mnajuana aje na
Usipige Soso.
Wewe usiniletee wewe.
yeye? Wewe niambie venye mnajuana na huyo mtu.
Na umwambie akupee pesa zako juu ni wao wako nazo.
Nataka pesa yangu.
Hiyo ni deal mmepanga hiyo.
Wewe usiniletee.
Pesa yangu na ya shosho.
Yaani mnakula pesa zangu zote.
Hapana, hakuna kupigana.
Wewe hebu niondokee wewe.
Hata nyote sio wazuri.
Mnakula pesa zangu eh?
Hii wazuri nini?
Hakuna mtu mzuri hapa.
Nimekuja kwako na kujia pesa, mimi
Mnakula pesa zangu.
Ni pesa yangu utanipea.
niachilie.
Mnakula pesa zangu.
Hebu ukiwa na huyo Philip wewe
Niachilie. Kono.
Hata kama na makosa mtoto wangu, usinipigie mtoto.
utatuonyesha. Wewe ondoka wewe.
Usinipigie mtoto.
Wewe mba.
Nimekataa.
Hii mpaka sasa hii ukweli imejulikana, hutaki kusikia na mimi venye ulinikemea hapa.
Mtoto wangu hatapigwa. Na mbona mnataka kumpiga nyote wawili?
Kwa hivyo hata ndio nakwambia nitakupiga.
Kumpiga nini? Na ndio maana nakwambia huyu kuna Kenya najua huyu.
Umejua huyu mtoto wako ndio
Wewe huyo
Mamu,
Yaani mimi
mnajuana aje na Philip wewe?
baba ya
Wewe mnajuana aje?
pesa zangu. Lakini sina shida.
mamu.
Penye mnajuana ndio tunajuana.
Tunajua ni kazi
Penye mnajuana ndio tunajuana.
Tunajuana zaidi.
si tunafanyanga deals.
Hata mimi tunafanyanga this.
Tunakuanga na zaidi.
Deals gani?
Za shamba.
Wewe kwanza this peke yake.
Za shamba.
Ah, wewe niondokee mama hata kama umenona.
Za shamba.
Tuambie, wacha kujifanya mjanja hapa.
Hapana, wachana na yeye.
Wacha kujifanya
Aongee ukweli.
Nipigie mtoto.
mjanja hapa.
Naongea ukweli.
Muongee ukweli.
Kukuletea nini? Hakuna mahali unaenda. Hizo utatuambia wewe.
Unaenda wapi?
Beba ujinga yako hapa.
Hii mambo iko.
Huyu ndio nakwambia shosho, huyu kuna Kenya anajua. Maina, hebu tuambie ni nini unajua? Hii shamba wewe ndio uliuza.
Hii mambo.
Wewe ndio umepeana hiyo title deed
Mimi.
Huyu anajua.
wewe. Kuna kitu unajua.
Na yenyewe ni kama wewe
Kwani unatetea
Leta saba ya Soso.
umeiba.
Charity na sasa tumeshajua ukweli.
Leta saba ya Soso.
Charity,
Sasa hii hatubembelezi
Kwa nini?
si Charity nilikwambia kutoka
mpaka muongee ukweli.
Kwa hivyo mnajuana mpaka na Philip hata wewe.
nilikuwa nani?
Wewe.
Mimi tunajua.
Tunajuana, ndio maana unashinda
Na ndio nasema
Tulijua na
ukinitusi hapa mambo ya mimba.
naweza kugonga vibaya sana wewe.
Wewe hebu tuambie kwenye ulipeleka shamba.
Saba.
Shosho nilikwambia huyu ndio anajua mambo ya shamba huyu.
Mam
Huyu.
Unajua nilikuwa nikikutetea sasa lakini nimeona
gotiri odo. Mam gotiri odo odo.
Charity alitoa wapi title deed?
wewe.
Mam gotiri odo odo.
Mumeishi kuniekelea hii mambo yote hizi siku zote, mumeishi kuniharibia jina.
Wewe na ndakugonga hii mimba itoke mimi.
Na sitoke, sitoke.
Debu hebu nikatizie huyu.
Sitoke. Wewe umeishi kuniharibia jina ukisema mimi.
Acha kufunika, acha kufunika mambo.
Waacha kuniambia.
Hapana, mimi usiniite mamako.
Kwa hivyo wewe ndio unajua.
Saa
Mamu huyu ako na mimba
Mamu huyu
hizi usiniite
ya.
ndiye anajua
mamako.
Huyu ako na mimba ya
kwenye hiyo shamba kwenye
Ninalala
paka
ilienda wewe.
mpaka nje yani na wewe ndio
ya huyo mtu.
Huyu ako na mimba ya bwanangu.
unajua hiki.
Paka ya bwana ya huyu.
Na wewe ndio unajua hii saba pali ilienda. Na mimi
Mamu na hata mamu wanga wakati mwingine.
wewe ni satani wewe.
Hii ni ukweli, kuna vitu wanaficha wakiwa na Charity hawa. Hebu tuambie mambo ya wewe na Philip na Charity.
Mi Philip namjua.
Na ndio maana mnaishi kusema mimi ndio nimeuza shamba yenu na ni Charity na wewe.
Charity ni bibi yangu.
Hii ndio unashinda ukisema hii mtoto wa wapi? Hii ni kasia ya mtu hii, na ndio maana nilisema sitaki kukaa naye.
Maina sasa hiyo shamba haki ya Mungu.
Ndiye ndia mũgũnda na ndorĩte rĩu wanga niko na shida na nikiwa na
Ni huyu ndiye ameuza, ni huyu ndiye ameuza. Wewe ndio umeuza. Na ndio maana nilisema siwezi mwanaume mjinga mwenye anabebwa akili ya kila mtu.
Shida hapa ukienda kunitafuta pahali naenda kulala ndio na wewe ndio unajua ile shida inanikula wewe na huyo mtoto.
Charity ni mtu wa kukubebea ujinga wewe. Wewe Charity ni mtu wa kukubebea ujinga.
Sana wewe mliwekania mimba wapi?
Hebu muulize kwanza.
Mimba nayo mliwekania wapi na yeye?
Wewe usijaribu kuongea mambo ya mimba. Mimba gani?
Juu nataka kufunika ni mimi
Ati
Mimba nayo mliwekania wapi?
unaingilia.
sasa nikuulize wewe madam, mimba na nini?
Mimba na bwanangu
Wewe si kwanza utafute mambo ya shamba.
Shamba mimi niko na title.
Na sasa nikuulize, sasa mimi
Mimi sina shida. Mpaka pesa zilikanyangia hapo.
sasa nikuulize, wewe uko na uhakika gani hii mimba ni ya bwana yako?
Alafu nirudishe pesa. Ah, hii ni ya bwanangu hii.
Unajua aje?
Hiyo ni
Ni
Bwanako anajua mimi najua.
ndio.
evidence gani uko nayo?
Hai.
Mimi ni ile muda tu.
Na tena wewe na ni mwanamke unaniuliza mambo ya mimba kwa nini?
Imagine mimba uko nayo na ni ya
Ile
Na sasa nikuulize mimba ya
bwanangu. Si ungepata ya bwanako, mbona ulipata Ya bwanangu.
Unajua aje huyu bwana wako? Wewe umenijua leo na umejua huyu ni bwana yangu. Hebu muulize, unajua huyu alikuwa bwana wangu wa kitambo.
Huyu ni bwana.
Wewe unakaanga kwangu.
Na
Au ukaamua kuchukua mwenye niko wangu.
Ondoa hiyo midomo yangu.
mbona unasema mara mingi ati hapa ni mahali nimeolewa, unafikia shamba.
Kwani unataka nivu?
Huyu mtu anafunika, kuna kitu
Si niko na watoto
Kuna maneno anafunika
anafunika.
wako, niko na watoto wako.
na tufunulie.
Na sasa hivi ameenda hivi utaona watakuwa pamoja
Mambo ya shamba siongei.
Nitakuwa pamoja ama wewe ndio mko pamoja na Charity?
Kai ate muna kai.
Mko pamoja na Charity. Shosho, shosho nilikwambia hapa kuna mchezo uanga inaendelea hapa.
Tena wewe ukisikia kitu kidogo unaanza nye, sasa hii unaweza rusha mpaka mkono hapa.
Kwa nini sasa ndio unaona yani nanaga ija hapa ndio una
Na ndio maana alikuwa anatoroka mpaka saa ile ulikuwa kwa choo, hataki kukaa na wewe.
kwa choo.
Juu alikuwa anajua ameshauza hiyo shamba. Charity sasa amejifanya mizuri, amekuweka kwake, kazi yake tu ni kukupea maini.
Na ulikuwa unaitisha milioni 2 za nini?
Wewe shida yako ni gani?
Nikisikia.
Kwani kuna milioni ulikuwa umenipea? Kuna pesa ulikuwa umenipea wewe?
Zilitoka wapi?
Kuna pesa ulikuwa umenipea? Usiniletee wewe. Mimba ni yangu. Unasikia madamu? Hii mimba ni yangu ama unataka unisaidie?
Mimi sikusaidia wewe, si utajisaidia.
Na sasa mimba inakusumbua na nini?
Lakini bwana ninayo na title niko nayo.
Na sasa mimba yangu uachana nayo. Okay.
Wewe kaa na mimba lakini shauri yako nisikupate.
Kenye nataka kujua.
Nisikupate kwangu.
Sasa nikuulize sasa, huyo bwana yako ni bwana wa aina gani? Wewe umesikia uko wangapi? Uko wangapi wewe?
Wewe sitaki kujua wako wangapi lakini mimi niko na bwana.
Sasa mimi na wewe nani anaweza umwa zaidi? Mimi ndio naumwa kwa sababu mimi amenichezea na anachezea mpaka msichana wangu.
Mimi siwezi. Uko na mimba.
Hiyo ndio inaniuma sasa.
Wewe umwa kabisa.
Kwa hivyo
Ulikuwa mnataka kuumwa.
inaniuma sasa, hata wewe nashindwa unaniuliza nini?
Sasa unataka
Mwanaume si wako peke yako. Kama ni huyo mwingine wa Gishagi ananiuliza maswali kama hiyo, naweza mjibu.
Hakuna mtu utajibu.
Hata wewe ni tangatanga kama mimi. Hata wewe tu umechukua mwanaume hivi.
Hata unajiita tangatanga wewe.
Okay, madam, fanya hivi, fanya hivi.
Juu si mimi, wewe si bwana yangu.
Fanya hivi.
Nikuzaa tumezaa na wewe watoto nilishatoka kwako.
Shamba ni ya huyo soso. Please. Hebu enda ujifikirie
Ziko wapi pesa?
Shosho nilikwambia
utuletee shamba yetu.
Mimi nataka pesa.
utabaki katikati.
Sina shida ya kurudisha shamba. My money first.
Mwenye anaweza rudisha hiyo pesa ni Philip na Charity.
Narudisha.
Nani alikuzia shamba?
Mimi niliuziwa.
Shamba ni ya wenyewe, unasikia? Shamba yenyewe urudishe.
Mimi sikununua nini, nilikuwa nanunua iwe yangu. Nilikuwa nataka shamba iwe
Soso ni itiza shamba yako.
Ndio nauliza hivi, nani mwenye kukuuzia?
yangu.
Ni huyo msichana wangu ama ni baba yake? Hiyo tu ndio nataka kwanza kujua sana.
Mimi umewahi niona mahali?
Mimi ni huyu msichana.
Huyu msichana Charity
Msichana, si anasema ni msichana. Na wacha kushangaa wako na huyu.
Maina, na hii maneno yote unajua, lakini huwezi
Mama
Wako na
niambia.
uanga kila wakati unaniingilia.
huyu.
Mbona unaniingilianga hivyo?
Mlikuwa mnaishi nyumba moja na Maina na Charity.
Hiyo nyumba yangu sikuwa nimefuga juu, siwezi fuga wao watoto wangu.
Nauliza saa hii kwenye ulikuwa unaishi kwa Charity. Na Charity huyu alikuwa anakaa huko.
Nilikuwa nikiishi kwa Charity.
Hapana.
Huyu anakujaga kuniangalia.
Yangu tu unaendelea kuangalia.
Na ukichunguzwa labda hata unakaa kwa
Nilikwambia mpaka
Anakujaga kuniangalia huko.
wanawake hata wewe.
wanawake wagani?
Sijui unaenda unararanga wapi?
Lakini tunakaaga na Charity.
Unararanga wapi unashinda hapo ukiniambia si hata labda hata wewe umeenda kwa mwanamke hata wewe kuwekwa. Shinda ukiniambia hapo mambo ya mingi.
Hebu kujeni tuongee hapa.
Acha kuficha huyu.
Huyu madamu akienda maybe hatutamuona tena. Wacha tuongee ukweli saa hii madamu. Uturudishie shamba tafadhali please.
Shamba nayo sitarudisha.
Eh? Shamba ni ya soso.
Anarudisha shamba aje kwani pesa ni karatasi?
Mama, hebu Maina kaa hapa.
Si hivyo ndivyo nataka kujua.
Ongeeni na huyu mama vizuri. Ndiye ako na title deed umesikia, si yule. Huyu mama ndiye mnafaa muongee naye vizuri. Kwa saa hii. Please of your kindness.
Haizi. Huyu haizi ongea na huyu mama juu anajua hii story yote. Hii ni deal yake na Charity na nilikwambia hivyo kutoka kitambo Senior Dave. Wote wakaniingililia wote nikaonekana mimi ndio mbaya. Huyu ndiye alitoa title deed kwa nyumba, si mtu mwingine.
Mimi hakuna.
Na ndio maana shosho nilikuwa nakwambia mimi siwezi toa. Mimi hata sikuwa najua kwenye unaekanga title deed yako.
Ndio alikuwa yani ukianza kuongea anakutusi.
Anaanza kunitishia wakiwa wote wawili, wakaniinukia
Tisha kukutusi.
Mimi sitaki taka.
mpaka
Title niko nazo. Sasa kama kuna kitu ingine mimi sitaki, nataka pesa zangu nirudishe.
Mtarudishiana na huyu alikuuzia. Mimi haja yangu ni shamba yangu.
Sasa shamba utarudishwa zikipatiwa pesa.
Mimi nataka kukuuliza madamu, umewahi niona?
Sijakuona lakini nimeona huyu msichana na nimesikia ukimuita msichana wako.
Na ni mtoto yake, ni mtoto yake.
Sababu ni mtoto wako, msaidie kurudisha pesa. Msaidie kurudisha pesa.
Shosho unaona kwenye shamba yako iko? Mimi uache kuniblame.
Mimi sina ubaya.
Huyu wajue kwenye walipeleka shamba yao.
Ah, we hii mdomo, huyu mdomo anakuanga nayo kubwa
Wajue kwenye walipeleka shamba yao.
Pangeni mnirudishie
sana.
Mdomo ya nini?
pesa. Sina ubaya, nitawarudishia.
Mama Charity, Mama Charity hata nimeona ni mtu wangu.
Tena umemuunga mkono, umemuunga mkono.
We.
Na si ni ukweli. Kwa nini unatetea Charity mpaka saa hii?
Mama unapenda sana kuruka mtu.
Kwa nini unatetea Charity mpaka saa hii?
Mara uko pande hii, mara uko
Wacha kushinda ukitetea mama.
Lakini
We, mam nilikwambia huyu ndiye alitoa title deed, hakuna mtu mwingine.
simesikia anza. Simesikia anja.
aja. Umesikia aje?
Huyu nikuulize, alisema aliona huyo msichana.
Huyu ndio amesema yeye ndio ameuziwa shamba na huyu msichana wako.
Sura aliiona. Kwani sura ni nguo?
Ati atabadilisha.
Mimi aliona sura yangu.
Msichana yako
Aliona sura ya Charity. Unatetea Charity kwa nini? Unamtetea kwa nini?
Nililetewa.
Alafu mnataka arudishe shamba, kwani shamba ni alinunua na nini na karatasi? Si ni pesa?
Namteteanga juu ni binti yangu.
Ambia Charity arudishe pesa, mrudishiwe shamba.
Madam, usiende, usiende tafadhali. Mi nataka uache kila kitu imekuwa sawa.
Siendi mimi.
Naona uko na masikio ya kunisikia, lakini nakuomba leo tafadhali kuja, kuja tafadhali.
Hawa watu madamu wasikubeba ujinga, wakurudishie pesa, uwape shamba yao.
Wanirudishie pesa.
Lakini juu huyu anajua ukweli.
Nani hao?
Kwani pesa we na hiyo we milioni 2 ilitoka wapi?
Unajua ukweli. Sasa shida yako ni gani?
Ilitoka wapi?
Milioni 2 najua kutafuta sikaangi kama wewe. Kazi yako tu ni kubeba ujinga na Charity.
Ai, unaenda kutafuta na hiyo nini yako.
Mimba ni yangu, sijui nakuuma nini, yangu si yako.
Unajua kitu yenye nataka? Mimba wache iwe yako, lakini sitaki kukuona na bwanangu tena.
Mi akinipea milioni zangu 2 hautawahi niona na bwana yako tena.
Bwanangu sitaki.
Na hata sijui unamuita bwana yako, sijui bwana.
Hiyo
Bwana yangu sitaki kumwona na
Eh?
milioni 2 walipatiania
yeye.
Sasa nataka
wapi?
Unasikia vizuri?
pesa yangu.
Ni pesa zako unataka?
Sasa wacha
Muitishane, lakini muitishane na kimpango zenu, lakini sitaki muone waona pamoja.
nataka namjua vizuri. The moment nilijua hata anakuanga na bibi na nikasikia ako na sasa wewe sijui anakuita sijui nani, eh? Hivyo ndio nilimalizana na yeye. Mimba ni yangu. Eh? Hata hujui kama ni ya bwana yako ama ni ya nani.
Sasa mimi nimesema sitaki kukuona na bwana yangu mahali pa.
Sasa pesa zangu lazima anipe ndio niachane na yeye.
Utamuona bado. Huyu asikiangi.
Wacha nikimuona hiyo ni
Wewe nyamazisha mdomo.
Asikiangi hii masikio.
Wewe nyamazisha mdomo.
Hii ni masikio tu unaona lakini
Wacha nimuone.
Sasa nikuulize wewe, hiyo yako ni bakuli? Si hata una kanga kwa Charity? Hiyo yako ni bakuli? Eh? Unaniambia nini? Wewe mumeishi kukaa na Charity. Mimi nimewahi kukemea hivyo? Mimba yangu inaku Wacha nikwambie, mimba ni yangu, shamba umeuza ya mama yako, hauna makao.
ukanikemea.
Lakini muendelee hivyo, lakini mimi sitaki kukuona na
Lakini hawezi sikia.
Mi pesa yangu, acha nikwambie, kama unasikia hivyo ndio usikae kwangu.
Yeah.
wewe, wacha, lakini mimi nimesema bwana yangu akuwe wangu na wangu.
Haukuji, haukuji kwangu. Haukuji kwangu.
So bado ni wako na shamba ya
Sasa ni wangu.
Enda umkae.
wenyewe hautarudisha.
Shamba ya wenyewe sirundishi bila pesa.
Na mimi nataka pesa
So hiyo ndio deal mnafanya.
Unacheza na pesa zangu wewe?
yangu.
Nini wewe?
Wewe
Kama ni
Nataka pesa.
Sasa kama shamba ni ya soso, mbona ukachukua shamba yenye unajua si yenyewe?
wewe ungefanya aje? Ni ya sososi mimi niliuziwa. Kwani nilichukua nini? Mimi sikuchukua kitu, niliuziwa. Shika nikupe.
Uliuziwa na nani?
Niliuziwa na huyu.
Kwani hukusoma jina inasema shamba ni ya nani?
Sasa wewe nauliza Senior Dave, si anasema ni Charity ndiye alisaini hizo document.
Jina nikajua ni ya nani?
Kwani Charity ni nani? Si ni huyu? Mnashinda mkibadilisha mambo ama hata wewe unataka kutetea Charity? Juu hata wewe ni kama walikuwa wamekuroga. Eh? Mpaka ukatoanisha mambo zingine hapa hata asifai. Hii story yote haingefika hapa. Kama ulishindwa na kurudisha huyu na hata simutaki hata saa hii. Eh? Rudisheni pesa yeye ya wenyewe. Kazi yenyu tu ni kupikiwa mayai mkiwa na shosho hapa na maini, mkidanganywa.
Basi hata yeye ukuje. Si hata yeye ukuje.
Charity nawaambianga ametoa wapi pesa? Eh?
Mimi
Eli mimi najiweza. Eh? Charity nawaambianga anatoanga wapi pesa ya kuwapikia mayai na maini shosho? Si eli mimi nilikukataa.
unajua mimi nikinunuliwa mimi nakula tu.
Eh? Mtu anashindaka kwa kitanda kama amelala. Eh? Mtu
Mimi nitarudisha shamba
Ananiambiaga saa zile
Labda Philip ndio anampatianga hiyo.
lakini with one condition.
Shamba ni mbili. Zote ulinunua pesa ngapi?
Nimesema kila shamba iko na bei yake. Nataka kurudisha shamba nikiwa na pesa zangu.
kama hii ulinunua ikabili uliuziwa aje mama?
Niliuziwa 2 milioni shosho.
Mimi kai jameni, mimi haki ya Mungu sasa wanataka kuniua mimi.
Shamba yako si mwingine aliuza shosho, ni huyu kijana wako.
Na wewe ukauza yako ama?
Wachana na mambo ya shamba yangu. Hiyo ni yangu. Sasa tuulizani, tunasema mambo ya shamba ya shosho.
Si basi msaidie.
Dave, sijui ni nini unaniulizanga wewe saa zingine. Eh? Tunatoka kwa shamba ya shosho, mimi unaniuliza.
Si huyu amesema ameuziwa shamba mbili kwa hii familia.
Guy.
Umeenda madam?
Mpaka ile ikorogoro.
Director, mulika mulika juu ni kama anataka kuishia. But ni sawa. Sasa mmejionea. Niliwaambia msipokuwa wajaja, soso keti hapa. Mama Charity keti. Juu sasa hapa lazima tuulizane maswali mbili tatu.
Kae chini. Shinda hapo mkijidanganyana na mimi hapo ati ni mimi nimeuza shamba. Huyo mtu kuna kitu anajua. Ndio nilisema kwangu hamukai.
Ah, baby ni nini? Acha nikuite baby juu nilikuwa nimezoea kukuita hivi.
Ah, sasa hii rudi saidi yangu. Kwangu sikutaki. Chukua huyo Charity na mrudishe pesa ya wenyewe. Chukua huyo Charity na mrudishe pesa ya wenyewe. We.
Hiyo watarudisha.
Na si ulikuwa unanisamehe kitambo.
Si ulikataa? Si mimi niliwaomba msamaha mkakataa?
Na nikawaambia ni sawa. Si mlikataa mkiwa na Charity. Kaniambia siwezi pata msamaha.
Mama.
Niite mama yako. Kama wewe ndio umefanya nikuwe na mashida hii ya aina hiyo na ulikuwa ukijua hii maneno yote.
Anajua. Anajua. Alikuwa anajua mpaka venye amechukua shamba na nini na nini.
Saa hizi ndio nimekuwa mama. Na unajua vile umenitendea.
Sasa unataka niite huyu mama?
Sio siniulize maswali kama hiyo mimi.
Mnashinda mkijificha na mimi. Eh? Ati mimi ndio nimeuza shamba na mnakuja kuconfuse mpaka Senior Dave hapa. Si mmeniinukia sana nyinyi wote. Eh? Shosho, si nilikwambia ukweli, mimi siwezi kudanganya.
Mama Charity, unajua Mama Charity, hii shamba zote ni zenu.
Mimi siwezi kudanganya shosho.
Sasa mimi sina kitu kingine. Kwa hii dunia tu nimebaki kitu kidogo tu. Miaka yangu iende nini ikifika mimi naenda ninakufa. Hiyo vitu zote ni zenu.
Na si wangegojea uende. Wangegojea uende halafu wauze.
Sasa ni kama kuniua tu wananiuma kama nimesimama tu hivi.
Sasa hawa watoto. Hmm?
Ni wananiua tu kama nimesimama hivi.
Na ndio maana Charity alikuchukua akakuweka kwake, ndio huyo akarudi saidi ya baba yake na wakaanza kuconfuse mpaka Senior Dave, ndio ionekane mimi ndio nimeuza, lakini ni ukweli ndio walikuwa na ficha. Na nikajua tu siku moja Mungu tu atanitetea na mtajua ukweli.
Sasa nilikuwa nataka hii mwaka iwe mwaka mpya na mambo mapya.
Mimi niliwaambia kabla ivuke.
Sasa ni kuharibika, kunaharibika kabisa.
Mimi niliwaambia December munisamehe, mkaniambia siwezi pata msamaha na niende. Eh? Mliniambia siwezi pata msamaha.
Nani alikufukuza?
Si nyinyi mlikuja? Si niliwaita niwaombe msamaha mkakataa? Eh? Si niliita Senior Dave? Mkaniambia labda niende nisamehewe na shosho. Na juu ya venye mlikuwa mmepoison shosho, shosho hata yeye akasema hana msamaha wangu. Na mimi nikatosheka.
Juu unajua mimi ile nilikuwa na pressure ile uliniweka kwa sababu si hata wewe umeshawahi nipiga.
Sasa nikuulize, nilikupiga ama nikuanguka? Ulianguka Charity akinigonga, nikienda kugonga Charity nikakugonga. Eh? Mimi sikuwa nataka shosho na hata ndio maana nilikuwa nakuomba msamaha. Mama, nilikuwa nakuomba msamaha juu sikuwa nataka kukugonga. Ni bahati mbaya ukaanguka ukagongwa.
Nilikuwa nimekasirika kabisa kwa sababu sasa unanigonga na wewe ndio yani ule kawa karibu sana na mimi.
Siwezi kugonga. Mimi siwezi hata kukukosea heshima venye ni nani? Siwezi kukosea heshima venye ni Charity amenikosea heshima. Mimi siwezi kukosea heshima hivyo. Mimi hata hiyo miaka yote yenye tumekaa na wewe, mimi hujaiona hata mama nikikurudishia vibaya. Wacha hata kukugonga.
Lakini juzi ulinitusi. Si ulikuwa na senior, si unakumbuka akitutusi mpaka?
Lakini si ninyi mnamchocha mkiwa na Charity. Wewe ndio nakwambia, unaona Charity amekuconfuse, amekukoroga akili, sijui ni nini alikupea. Lakini si ati ni uko mjinga. Huyu anajifanya ni mjinga lakini hakuna shosho. Huyu anajua ukweli yote na ndio maana anajifanya mjinga hivyo. Juu anajua ukweli yote.
Hapana. Hakuna kitu najua.
Eh, hakuna kitu unajua. Na kwa nini mpaka saa hii Charity mpaka mwenye amenunua shamba anasema kabisa ameona Charity na macho hivi na hutaki kusikia?
Na mimi nilikuwa.
Dave, wacha nikwambie.
Umesema
Hii sina Dave. Wacha hiyo mama akuje na hiyo madocument. Sinajua si hata inakuwaga na map. Eh? Sasa ndio nitajua mzuri hata huyu mtoto wake.
Hebu soso, hebu shika hii simu ongeleshea familia yako.
Hmm?
Songa hapo.
Maina, kama mtoto wako ndiye ameuza hiyo shamba, ninaweza sikia uchungu sana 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 Maina. Juu nilikuwa nikifikiria ni Mama Charity. Kwa hivyo ni huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto alikuwa akinienda chini kwa chini. Kwa hivyo hata hiyo vitu ikichukuliwa mimi sikujua. Kwa hivyo na wewe ile kitu ile kitu kwanza unanikula akili ni ulikuwa ukijua hii maneno yote na unaona vile
Majali na yeye anasema ati hakuna kitu najua mama. Hakuna.
Ndio nakuuliza unataka nikufe kama nimesimama ama unataka nikufe kama nimelala? Kwa sababu wewe nimeona yani hata wewe ni kama kuniua tu na endelea hata na wewe unakuniua.
Mtu mwenye hata hana huruma na mzazi wake.
Eh?
Yaani wewe unaconfusiwa na Charity mfanye deals na huko uuze shamba si useme kama na ndio maana unaona kuna time walikuwa wanaulizana pesa na Charity.
Kwani eh? Mm.
Hiyo pesa ni ya hiyo shamba. Juu huyu alimpea title deed lakini Charity ndiye anajua nani aliuzia. Eh? Na ndio eh?
Ni ukweli Maina.
Hata ukatae. Unaona hivyo tu tumejua hata yako tu tutajua nani alipeana title deed. Tutajua ufiche ufiche hata wapi. Eh? Ufiche hata ufiche nini? Mambo yangu tu ndio mnatakanga kuexpose hivi, lakini yenyu hamnataka, mnajifanyanga wajaja, mnadhania mtaishi kuficha.
Hiyo Mama Charity hata imefanya mzuri kunini kujulikana kwa sababu nilikuwa nimekubeba vibaya sana Mama Charity.
Eh? Eh. Imagine. Eh? Hiyo sasa hata ndio ilikuwa inaniuma, nauliza mama, hizo siku zote zenye tumekaa na wewe tumeikoseana heshima na wewe.
Na hiyo makaratasi tangu zamani baba yao akufe niliziweka kwa draw. Sasa na hiyo draw si niyo iko kwa hapo kwa meza. Mimi sijawahi ondoa hiyo kitu kwa sababu naonaga hakuna mtu anaguzaguza hiyo nini. Kwa hivyo Charity mwenyewe unajua anajuaga kusoma.
Kwa hivyo yeye ndio alijua hii, alichukua hiyo kitu. Hiyo nini.
Si Charity, wacha nikwambie. Hii ni huyu ndiye amebeba akaletea Charity.
Mbona unapenda
Na ndio maana unaona mpaka saa hii hata Charity ameshikwa red handed hivi bado tu anamtetea. Juu anajua ukweli.
Mpaka ameshindwa na kuongea.
Anajua ukweli. Si unaona?
Pana, uache kusema hivyo kwa sababu wewe kwanza hata unafanya vibaya sana. Mali yako.
Imagine.
Hiyo si mali yako na hii bibi yako.
Mpaka watoto hata sijui ataenda wapi.
Sasa huyo kijana mwingine utampeleka wapi juu? Sasa hebu ona. Hebu ona ile maneno.
So naona ni kama kwake kimeumana. Utakaa na yeye ama itakuwaje? Kwa sababu sasa hapa lazima tushikane. Na kama ni ukweli wewe venye unasema hujauza shamba, uongee ukweli.
Mimi sijauza. Mimi sijauza. Mimi sijauza shamba mimi. Acha nikwambie Senior Dave.
Hata mimi sijauza. Mama Charity naye
Kwa hivyo mimi ikifikia hapo mimi naweza kaa na shosho, mimi sikatai. Lakini huyu asijaribu kukanyanga kwangu. Huyu asijaribu kukanyanga kwangu. Mama nakaa na wewe na huyu nisiwahi mpata kwangu hata kama si yuko.
Na huyo mtoto yake huyo.
Nisiwahi mpata kwangu. Hivyo tu.
Sasa hii Maina,
Juu nataka kufikia nijue ukweli kama ni Charity ndiye ameuza.
kama Maina unajua hiyo maneno yote na unaona ile maneno mpaka hata ninaacha. Kwa hivyo hiyo nyumba hata ni wewe ulikuwa umesema ibomolewe. Ndio nilalage nje.
Unajua, wacha kushinda ukisema mama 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 hapo.
Hiyo ni kwa shida.
Umechanganyikiwa hata wewe juu unaona ukweli imejulikana.
Furaha yako ni hiyo.
Mama, hakuna kitu kama hiyo mimi nafanya. Naweza kukubomoa nyumba.
Na unatetea Charity mpaka saa hii kwa nini? Mpaka saa hii huyo madama anasema ni yeye.
Mimi nakwambianga ni binti yangu na siwezi muacha.
Na ndio unakuwaga umeweka hiyo mtoto yako hapa hivi.
Na sasa nikuulize. Sasa hii unamtetea mpaka saa hii shamba amejulikana yeye ndiye anauza.
Hata akitusi mama yake utakagi kuuliza hiyo swali ametusi kwa nini?
Si ni mtoto wetu. Si ni mtoto wetu.
Kwa nini una defending tu Charity peke yake? Kwa nini uanga hu defend Steve?
Nisipomdefend nani?
Kwa hivyo ni mwanaume.
Ni mwanaume.
Kwa hivyo huyu ndio mtoto.
Na yeye ndio mdogo.
No problem. Guys, bado tuko zile harakati za kutafuta nani aliuza shamba ya Soso. Najua kila kitu itakuja kuwekwa wazi na hakuna kitu ambayo ilifanyiwa gizani ambayo haitakuja mwangazani.
Ni kweli.
Langu ni kukuambia tu you stay tuned na kukuahidia ya kwamba Soso ako na amani. Hata mkiangalia saa hii mambo imekuwa tu ikibadilika kwake mdogo mdogo.
Hata mimi atanisikia.
Lazima kila kitu itakuwa sawa. So guys, stay tuned.
Sikuone kwangu.